Kwa jina anaitwa Tabibu Azizi.
Kwa majina naitwa Tabibu Ramadhani.
Sisi Kimimbi Herbal Clinic ni wataalamu wa tiba mbadala na tiba asili.
Kwa kutumia mimea ambayo hii inapatikana hapa pa Tanzania na mingine inapatikana nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo maarufu tunatibu ama tunashughulika na tiba asili kwa maana ya ndani, lakini mbadala wake maanake nje ya mipaka ya Tanzania.
Mfano wake wa magonjwa tunayoshughulisha nayo ni magonjwa ya presha, magonjwa ya uzazi wa kina mama.
Kwa sababu tatizo la uzazi kwa kipindi cha karibuni limekuwa tatizo kubwa sana, sio Tanzania peke yake, mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Ripoti ya WHO, Shirika la Afya Duniani, imeonyesha kuwa tatizo hili ni kubwa sana, na sisi Kimimbi Herbal Clinic tunatibu tatizo hili kwa weledi mkubwa sana na tumekuwa tukipata mafanikio makubwa sana katika hili. Tunaposema tatizo la uzazi tunamaanisha kwa maana ya upande wa kina baba, lakini pia tunamaanisha upande wa kina mama.
Kliniki yetu ina zaidi ya miaka 15 mpaka sasa, na watu wenye matatizo ya uzazi wa aina mbalimbali wamefanikiwa hapa, magonjwa ya tezi dume alkadhalika, lakini pia wenye magonjwa ya kisukari nayo pia tunajishughulisha, wenye matatizo ya magonjwa ya bawasiri nao pia tunajishughulisha nayo.
Hii ni mkononi mwangu nimeshika dawa aina ya Izobi. Haya ni mafuta ambayo huwa tunayatumia sana kwa watu ambao wana matatizo au maradhi ya ngozi. Hii dawa imetengenezwa na mimea asili kabisa, mimea halisi kwa ajili ya kuondoa tatizo la mba, fungus, miwasho, sehemu za siri, hata zile sehemu za kawaida. Na uzuri wa mafuta haya wanaweza kutumia watoto na watu wazima. Unaweza kutumia kama mafuta yako ya kupaka ya kila siku.
Wenye matatizo ya presha alkadhalika, moyo kwenda mbio, hapa katika mkononi mwangu na dawa yangu inaitwa Renam. Dawa hii ni kwa ajili ya wenye matatizo ya presha, alkadhalika moyo kwenda mbio, alkadhalika wenye matatizo ya kizunguzungu, macho kona kiza. Hii ni dawa ya Renam ambayo inatibu tatizo hilo.
Hii dawa inaitwa Poilin. Hii Poilin inamsaidia mwanaume ambaye ana changamoto ya tunasema kitaalam ni erectile dysfunction, yani kuto kuweza kusimamisha. Kwa hiyo dawa hii inamsaidia mtu kuondokana na changamoto ya erectile dysfunction kwa ujumla. Mtu ambaye anakosa hamu ya tendo la ndoa anaweza kutumia dawa ya aina Poilin na akawa vizuri kabisa.
Alkadhalika na dawa nyingine inaitwa Potega. Dawa hii wenye matatizo ya mifupa aina mbalimbali, yaani mwenye matatizo ya mifupa kumuuma, yani mgongo pamoja na kiuno, alkadhalika miguu kuuma, wanashindwa kutembea vizuri. Dawa hii inaondoa pia matatizo hayo, lakini pia wenye matatizo ya ganzi ya mwilini, dawa hii ya Potega ni dawa bora kabisa ambayo haijawahi tokea na ina muda mrefu na matokeo yake yametoa majibu mazuri sana kwa watu wote.
Hii ni Soniet, dawa imara kabisa kwa tatizo la vidonda vya tumbo, na sisi kimsingi karibu kila Ramadhani huwa tunatoa ofa kwa matatizo yale ambayo yanahusisha mfumo wa tumbo la chakula, na mara nyingi dawa ambayo tunatumia kutibu katika mfumo huo ni dawa ya vidonda vya tumbo.
Dawa hii ya Gapox, wale wenye matatizo ya uzazi ya muda mrefu, wenye matatizo ya uvimbe, dawa hii ya Gapox ni dawa bora katika upande wao wa wakina mama, kwa sababu tunajua wakina mama matatizo yanayowasumbua sana. Kwa hiyo dawa hii ya Gapox ni dawa bora, tunaendelea kuwasisitiza na niwaweze kuwaeleza tu katika upande wa dawa hii ya Gapox majibu yametoka ni mengi sana na watu wengi wamefanikiwa shida zao za kuwa na asili ya uzazi, wenye matatizo ya kutoka na mauchafu, wenye matatizo ya PID ambayo ndo matatizo yanayoongoza sana wakina dada, wakina mama. Kwa hiyo dawa hii ya Gapox tunaendelea kuwaeleza kuwa ni dawa bora na inaendelea kuwa bora.
Hii dawa aina ya Sidefa nzuri sana kwa ajili ya UTI sugu. Watu wengi sana wamesema mimi nina UTI yangu au pengine ni UTI siponi, UTI ya mara kwa mara najirudia, lakini anapotumia dawa aina ya Sidefa ile hali ya mkojo toka kidogo, mkojo unakuwa na rangi, mkojo unakuwa na uma, hiyo hali inakwisha kabisa.
Dawa hii ya Saniani ni dawa bora katika upande wa magonjwa yenye matatizo au watu wenye matatizo ya bawasiri. Tumesema bawasiri ya ndani au bawasiri ya nje, lakini alkadhalika pia inaboresha katika upande wa wakina mama, yetu tukizungumzia vagina. Lakini pia dawa hii inawasaidia wenye matatizo ya vikanga, alkadhalika wenye kufahamu zaidi.
Inaitwa Diteza. Hii dawa ni mashuhuri sana kwa ajili ya kuondoa tatizo la constipation, choo kigumu. Mtu anapata tatizo la choo kigumu au kuondoa mafuta yale ambayo hayahitajiki katika mwili. Hapa nazungumzia watu ambao wana obesity, yani uzito umepitiliza. Kwa hiyo mtu kama anahitaji kupunguza uzito anatumia hii Diteza na anaweza kuwa vizuri.
Dawa hii inaitwa Chita.
Dawa hii wale wanaume wenye matatizo ya uzazi, alkadhalika yenye kuzibua mirija ya kizazi, dawa hii ya Chita ndio dawa bora na ambayo kwa sasa ndiyo inayotrendi katika upande wa mitandao yetu na katika upande wa huduma zetu za Kimimbi Herbal Clinic. Tunaamini wanaume wana matatizo ya uzazi lakini wako majumbani. Tunawaomba na tunaendelea kuwasisitiza kama wana matatizo ya uchache wa mbegu au alkadhalika mishipa yao au mirija ya uzazi inawasumbua, lakini pia wenye matatizo ya uzazi wamekaa muda mrefu katika upande wa familia zao na wake zao hawajafanikiwa kupata watoto, basi tunaendelea kuwasisitiza kuwa Kimimbi Herbal Clinic imeweza kuleta tiba au imeweza kuleta dawa inayoitwa Chita kwa ajili ya matatizo ya uzazi wa wanaume.